Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula Kajala. Paula bwana ameweza kuleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya mahusiano yake kwa sasa hivi, na watu wengi sana wanajiuliza kwamba hivi Paula atakuwa ana date na nani? Kwa sababu anaonekana kabisa yupo katika mahusiano, caption zake mbalimbali, picha picha ambazo anakuwa anaziposti, mara anasema hiki nimenunuliwa na mpenzi wangu, mara hiki nimefanywa na mpenzi wangu, hiki mpenzi wangu hataki, anataka hiki na nini. So watu wanajiuliza kwamba ni nani ambaye kwa sasa hivi ana date na Paula, kwa sababu Rayvanny aliweza kutoka katika mahusiano na Paula na akawa anatangaza kabisa hata katika mashow yake kwamba bwana hayuko na Paula. Paula sasa hivi yupo na maisha zake, Rayvanny karudi kwa Fahyma. Unaona bwana. So Paula kupitia Snapchat yake ameweza kuandika ujumbe ambao kidogo umeleta gumzo, na mimi nikaona wacha nikupitisha pitishe huko kwa Paula ili uweze kuona kitu gani ambacho kakisema na watu pia wanasema nini. Ukipita hapa kwenye account ya Instagram ya Paula hapa tunaona kuna picha mbalimbali hapo na nini. So hapa nikapita kwa mdaku mmoja hapa, nikakuta ameposti hiki, anasema kwamba nianze gym sasa. Jamani, hapa ni kupitia account ya Snapchat ya Paula ambapo anasema kwamba nianze gym sasa. Mwenye mwili wake amesema hataki kitambi. Anasema kwamba sasa hivi Paula ni muda wa kuanza gym kwa sababu mwenye mwili wake anasema kwamba hataki mambo ya kitambi tena. Kupita kwenye account ya Instagram ya Paula hapa utakuta picha ambayo iliweza kuposti ni siku 6 zilizopita. Alafu hapa akaandika Princess P. Princess P. Unaona bwana, ukipita kwenye Insta story huku utakuta pia kuna video mbalimbali huku ukaweza kuziposti za Paula mwenyewe. Hapa ameanza kumposti kwanza mama yake, anasema kwamba stunning, alafu akaweka emoji za kucheka, anasema kwamba it's the pink for me, akamtag pale Kajala Masanja. So kama ambavyo unaona hapo gari ya Kajala Masanja pia ile kule mbele, kitu kama hicho. So hapa Kajala sijui alikuwa wapi. Amependeza kweli kweli, nadhani pia hata kuvalishwa amevalishwa na mtoto wake Paula kutoka kwenye duka lake. Pia kuna video hapa
Guy, and I wanted to make sure bitches knew that
Paula ameweza kuposti hiyo.
the bad guy was here.
Paula ameweza kuposti hiyo video, lakini pia hapa akaja tena akasema baby flight girl, kajitagi pale Paula. Lakini pia hapa amekuja kuposti hii ni bajaji. Kama tunavyofahamu sasa hivi bajaji wanakuwa na chora sana hizi picha za mastaa, alafu wanakuja kupata chochote endapo star atapenda na nini. So huyo pia naye ameweza kupachika hapo picha ya Paula, alafu hapa akaja akasema the real Paula. Unaona bwana, the real Paula. So Paula pia amekuja na kuposti hapo, so nadhani labda atamtafuta kumpa chochote kitu. Lakini pia hapa amekuja na kuposti hapa kwamba ile akaunti yake ya Paula's Closet imefika followers 80,000 na hapa naona biashara yake inaendelea. Alafu hapa akasema kwamba follow Paula's Closet, something good is here around the corner. Lakini vile vile hapa akaja pia akatagi hapa mtu mwingine hapa pia naona amekuja tena kuposti hapo akiwa anasikiliza ngoma ya JUX.
Nionyeshe, onyeshe, onyeshe kidogo suna.
Jamani, kuna story kubwa sana ambayo ipo nyuma ya pazia, nitakuja niwaletee, bado naitafutia ufumbuzi ya Paula pamoja na JUX,
Haya waoneshe, oneshe, oneshe unavyopuna.
kwa sababu kila kukicha bwana lazima mastaa hawa wanakuja na kitu kipya. Kwa sasa hivi kuna story ambayo inazunguka sana mjini na mimi bado niko naifuatilia kwa kina, ili nitakapokuletea basi iwe ni story ya ukweli ndani yake na sio uvumi uvumi tu.
Girl, dirty wine, dirty wine, dirty wine, way by una.
Ndio maana pia sasa hivi tunamuona Paula anasikiliza sana nyimbo za JUX, na kuna story pia kubwa sana kuhusiana pia na JUX pamoja na Rayvanny. Yaani ukiachilia mbali na JUX na Paula, pia kuna story kubwa tena sana pia kati ya JUX na Rayvanny. Hatari kweli kweli, industry wanakuambia kwamba kuna mambo mengi.
Girl, dirty wine, dirty wine, dirty.
Unaona bwana, kwenye industry wanakuambia kuna mambo mengi sana. Kwa maana yake mjipange tu mkae mkao wa kula kwamba bwana muda wowote saa yoyote Naweza nikawaletea hiyo story ya JUX pamoja na Paula, JUX pamoja na Rayvanny.
Nionyeshe, onyeshe, onyeshe kidogo suna.
Haya bwana, hapa hii video Paula ameweza kuposti TikTok huko akiwa anasikiliza ngoma ya JUX,
Aya waoneshe, oneshe, oneshe unavyopuna.
lakini pia amekuja kuposti kwenye Insta story yake. Huyu hapa akaja pia akasema Paula's Closet, akaweka pale namba za WhatsApp, pia na Instagram ukitaka kuwa follow na nini, ndo hivyo. Unaona bwana. Pita hapa utakuta kuna hapa kipindi yupo Dubai. Kipindi hapa yupo Dubai hapa alikuwa amevaa amependeza kwelikweli Paula. Paula kiukweli ana denepa, ndio maana sasa anasema hata mpenzi wake huyo hataki sasa hivi mtu mwenye kitambi. Unaona bwana, hataki mtu mwenye kitambi, anataka mtu ambaye ni kidogo yuko flat, tumbo tumbo hilo halipo. Unaona bwana. So ndio maana Paula anasema sasa hivi ni mwendo wa kwenda gym.
Cozy with who I am. Comfortable.
Hatari kweli kweli, mrembo kweli kweli. Cheki mtoto anavyotembea kwa nyodo na maringo.
Feet up above your sins.
Hatari, Dubai ilikuwa imemkubali sana huyo mtoto.
Cozy. Cozy.
Utazania ni mtu wa kule kule.
They hate me.
Hapa naona views ni 112,000. Maanake angekuwa anafungulia comment angekuwa anapata comment nyingi sana. Du, hatari kweli kweli, huyo ni Paula. Bosi mtoto, mwambia CEO, CEO mtoto Harmonize anamuita hivyo. Lakini pia kuna picha hapo mbalimbali. Hapa pote hapa kipindi hapo Dubai. Picha zake hizo kama ambavyo tunaziona. Pote Dubai hapo. Popote ni Dubai hapo. Mtoto amewaka kweli kweli. Amependeza kweli kweli. Popote jamani ni Dubai. Alikuwa ameenda kule, watu ndio maana wakasema kwamba bwana Harmonize ndo ametoa pesa ili huyo mtoto aende wapi? Aende Dubai. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.